Hapa ya Budalangi. Hii soko tu, pamoja na ile ya Mubwayo tumewapatia milioni 140 ya kujenga hizo soko mbili. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka nirudi, nimemwambia huyu contractor, mimi nataka nirudi hapa mwezi wa 10 nikuje nianzishe hii maneno ya soko iwe imekuwa tayari. Kina mama wale wanafanya biashara yao huku barabarani, wanapigwa na jua, wanapigwa na nyumba kwa sasa 6,500 ambazo tunajenga hapa Busia ya affordable housing. Tuko na vijana zaidi ya 2,500 wanafanya kazi kwa affordable housing. Vijana hoye, tunaelewana? Na hiyo program ya affordable housing ni kwa sababu hatuna ardhi ya kutosha ya kugawana tena. Tunataka ile ardhi tuko nayo tutumie kuzalisha chakula, kuzalisha mimea, ndio tupate chakula na tupate pesa. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema wakati tunajenga ile Kenya ingine, hii Busia hatutaki ibaki nyuma. Sababu hiyo tunajenga Talanta Stadium Nairobi, lakini nimesema hiyo ya Nairobi haitoshi. Pia nimewapatia milioni 900 ya kujenga stadium hapa Busia. Mimi nakuja hapa Wednesday, tayari contractor ako pale. Wednesday mimi nakuja hapa kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia, ndio vijana wa hapa wale wa mpira, wale wa ukimbiaji na yale michezo mingine yote wapate mahali pazuri pa kuendesha mambo yao, na tunajenga stadium ya kimataifa hapa Busia. Ala, ama mnatakaje nyinyi watu wa Busia?